Lakini tunapata funzo kubwa kwamba pale wakati Mungu anapokutuma utapata kibali, haijalishi ni mazingira ya aina gani, kibali utakipata. Yusufu alipata kibali mbele ya Potifa, akapata kibali mbele ya mkuu wa gereza, na akapata kibali mbele ya mfalme, na baadaye ndoto ikatimia, yeye nchi yote wakamsujudia yeye, wakamkiri yeye ya kuwa ndiye mkombozi. Si hata mfalme Farao, sio hata Potifa, sio hata Yakobo, bali Yusufu akawa ndiye mkombozi halisi wa ardhi ya Kanaani na ardhi ya Misri pamoja na wananchi wake. Kwa Mungu akikutuma, Mungu akishakuandikia, ukishatambua kusudi la Mungu kwenye maisha yako, kwamba Mungu amenituma kufanya kazi fulani, Mungu anakuwekea ulinzi, Mungu anakuzungushia uzio, hata simama hata mmoja akaweza kukuangamiza. Bali hata kati ya hao ambao wanadhani kuwa ni adui, yuko mmoja ama mtu mmoja atakayesimama kuhakikisha kwamba mtu huyu anafikia kila ambacho Mungu amekusudia akifikie.